Mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninakukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha leo, na siku hii ya leo uko nami mtumishi Petro Lembalai. Siku hii ya leo tuna somo zuri sana, na somo letu la leo lina kichwa kinachosema imekwisha, imekwisha. Na neno letu la msingi linapatikana kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 19 mstari wa 30. Biblia inasema Yesu akasema imekwisha, na ndipo akaisalimu roho yake au akakata roho. Nini maana yake? Pendwa mtazamaji, haya ni maneno ya mwisho kabisa aliyoyasema Yesu akiwa pale msalabani. Hili ndilo neno la saba alilolisema Yesu akiwa pale msalabani. Maneno haya yana nguvu sana kwenye maisha yetu kiroho na kimwili. Kwa nini nakuambia hivyo? Kwa sababu ukijaribu kuangalia maneno haya kwa makini, ambapo Biblia inasema Yesu akasema imekwisha, yalikuwa ni maneno aliyoyasema Yesu akiwa anamaanisha ya kwamba amekwisha kuimaliza kazi yake ya kutuletea habari njema ya wokovu kwa watu wote. Amekwisha kuikamilisha habari njema ya kuleta wokovu kwa watu wote. Lakini pia neno hili imekwisha ilikuwa na maana ya kwamba amekwisha kulipa madeni yote ya dhambi tunayodaiwa. Lakini pia neno hili imekwisha ilikuwa na maana ya kwamba Yesu amekiondoa kiambaza cha kati kilichokuwa kinatutenganisha sisi na Mungu aliye hai. Na ndio maana baada ya Yesu kusema maneno haya, ukiendelea mbele kidogo utakuja uone hata pazia la hekalu lilipasuka pande mbili, ikiwa na maana ya kwamba imekwisha, kile kiambaza kilichokuwa kinatutenganisha sisi na Mungu imekwisha. Nini maana yake, mpendwa mtazamaji wetu? Nataka nikuonyeshe ya kwamba Yesu kusema imekwisha ina maana kubwa sana kwenye maisha yetu kiroho na kimwili. Kwa hiyo Yesu kusema imekwisha kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba kama kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinakufanya ukwame kimaisha, nataka nikuambie kwamba imekwisha. Hautaendelea tena kukwama kimaisha. Kama kuna kitu chochote kilichokuwa kinakusababisha uishi maisha ya mateso, uishi maisha ya kukataliwa, uishi maisha ya kujikuta huko kwenye magumu wakati wote, huko kwenye changamoto wakati wote, nataka nikuambie hata hicho kitu imekwisha. Kama kuna kitu chochote kilichokuwa kimekaa kama kizuizi kwenye maisha yako, na ni hila ya adui, na ni mpango wa adui, na ni kikwazo cha adui kinachokuzuia kufika pale ambapo Mungu amekusudia ufike kwenye maisha yako, imekwisha. Hebu sema kwa imani ya kwamba imekwisha. Nataka nikuambie, yawezekana unapita kwenye wakati mgumu sana, yawezekana kuna magonjwa yanakutesa na yamekuwa kikwazo kwenye maisha yako. Mwambie Yesu ya kwamba kwa damu yako pale msalabani imekwisha. Naamini ya kwamba unaposema ya kwamba imekwisha kwa imani, itakwisha kweli na utaendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana ni kwenye ndoa, unaona mambo ni magumu, kuna mafarakano yasiyoisha, mara kwa mara kuna mafarakano, mnagombana kuhusu hiki, mnagombana kuhusu hiki, na ukijaribu kuangalia kwa makini sana vitu vinavyosababisha mafarakano kwenu au magomvi kwenu, unakuta ni vitu vidogo vidogo tu. Amini ya kwamba imekwisha. Hebu tangaza kwa imani ya kwamba imekwisha katika jina la Yesu Kristo, na itakwisha. Mafarakano yataisha kabisa kwenye hiyo ndoa na kwenye hiyo familia. Pendwa mtazamaji wangu, yawezekana kuna mambo ambayo yanasababisha biashara yako isiende vizuri. Yawezekana kuna mambo ambayo yanasababisha mara kwa mara usione faida kwenye biashara unayoifanya, usione faida kwenye kazi unayoifanya. Nataka nikuambie, tangaza ya kwamba imekwisha katika jina la Yesu, na itakwisha, kwa sababu yuko Mungu anayeweza kubadilisha historia, yuko Mungu anaweza kubadilisha mambo na yakaenda vizuri kabisa. Tangaza ya kwamba imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana kuna vizuizi ambavyo mara kwa mara Kila ukiingia kwenye mahusiano, mahusiano yanavunjika katikati, haufiki kwenye ndoa. Inawezekana ukianzisha mahusiano mapya ufiki kwenye ndoa, ukianzisha mengine ufiki kwenye ndoa. Lakini nataka nikuambie, tangaza leo kwa imani ya kwamba imekwisha. Imekwisha na itakwisha katika jina la Yesu Kristo. Adui hana mamlaka ya kukuzuia kwa sababu Yesu ameshasema ya kwamba imekwisha, imekwisha. Inawezekana wachawi wanatesa maisha yako, nguvu za giza zinatesa maisha yako. Nataka nikwambie, tangaza ya kwamba imekwisha na itakwisha kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu kusema ya kwamba imekwisha ilikuwa ni habari njema, ni kuleta habari njema kwako. Inawezekana ulikuwa upati mtoto, umekaa kwenye ndoa muda mrefu upati mtoto, upati mtoto. Nataka nikwambie, tangaza ya kwamba utasa umekwisha, umekwisha, ugumba umekwisha, unakwenda kupata mtoto na kuletea habari njema ya kwamba utapata mtoto katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kuna vitu haviendi vizuri kazini kwako, umeajiriwa, unakutana na vita, vita vingi kazini, watu wanakuchukia bila sababu, mambo hayaendi kama unavyotaka. Nataka nikwambie, tangaza ya kwamba imekwisha na itaisha. Wewe tangaza tu kwa imani, tangaza tu kwa imani, tangaza tu kwa imani. Nataka nikwambie, utaona Mungu akitenda mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yako ambayo yatakushangaza. Amini ya kwamba imekwisha, imekwisha. Amini ya kwamba imekwisha. Mimi naamini ya kwamba imekwisha, nawe pia amini hivyo ya kwamba imekwisha, nayo yatakwisha. Inawezekana umekuwa ukitafuta kazi, umekuwa ukitafuta ajira muda mrefu, hujapata ajira mpaka leo. Na kuambia hivi, tangaza ya kwamba swala la wewe kukaa bila kazi, swala la wewe kukaa bila ajira imekwisha. Ni habari njema sasa ya kwamba utavuka, na kuletea habari njema za Yesu Kristo ya kwamba Yesu anakupenda, na kwa sababu hiyo chochote kinachokufanya usiendelee mbele, chochote kinachokuzuia kupiga hatua, imekwisha katika jina la Yesu Kristo, imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Amini ya kwamba huu mwezi wa 4 ambao tupo ni mwezi wa habari njema, na utapata habari njema kabisa kabisa. Mimi naamini ya kwamba utapata habari njema, habari njema za kukuvusha mahali, habari njema za kukupa hatua mpya, habari njema za kuleta mafanikio mapya kwenye maisha yako. Hata kama ulikuwa unaona kukwama, nataka nikuambie kuna neema ya habari njema kuja kwenye maisha yako. Imekwisha. Mateso yamekwisha, magumu yamekwisha, matatizo yamekwisha. Chochote ambacho ulikuwa unaona kama vile ni kizuizi kwenye maisha yako, amini ya kwamba imekwisha. Hata Yesu mwenyewe amesema kwamba imekwisha. Amini kwamba imekwisha. Basi mpendwa, ni kuombee kwa imani ya kwamba chochote kinachosababisha usiendelee mbele kikwishe kabisa katika jina la Yesu. Imekwisha kwa imani. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rafiki mwema, kiongozi mwema, Mungu usiyeshindwa, Mungu ambaye hujawahi kushindwa na jambo lolote na kitu chochote, ninamleta mpendwa mtazamaji wangu mbele za uso wako, namleta kwenye madhabahu yako Yesu. Kwa imani kabisa tunaomba utusamee mahali popote tulipokutenda dhambi, mahali popote tulipofanya uovu, mahali popote tulipofanya makosa. Yesu, utusamee na ututakase kwa damu yako takatifu. Yesu Kristo, Bwana wangu na rafiki mwema na kiongozi mwema, nami kwa imani kabisa ninatangaza siku hii ya leo ya kwamba imekwisha. Chochote kinachosababisha akae kwenye mateso imekwisha. Jambo lolote linalosababisha akae kwenye magumu, akae kwenye matatizo, hayo madeni yasiyoisha, natangaza kwa imani ya kwamba imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Yesu, umekuja kutuletea habari njema, nami ninapeleka habari njema kwenye maisha ya mpendwa huyu ya kwamba imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Ukampe hatua mpya kwa sababu imekwisha, ukampe neema mpya.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Vizuizi vya kila namna, natamka ya kwamba hivyo vizuizi vimekwisha katika jina la Yesu, vimekwisha katika jina la Yesu. Vita vya kila namna vya adui vimekwisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hila yoyote ya adui inayomsababisha akwame mahali, inayomsababisha ashindwe kuvuka, inayomsababisha ashindwe kuendelea mbele, natangaza kwa imani ya kwamba imekwisha katika jina la Yesu, imekwisha kwa damu ya Yesu, imekwisha. Yesu, naomba neema yako kwa ajili yake. Yesu, naomba habari njema kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, nimeomba nikiamini, amen. Basi mpendwa mtazamaji wetu, ninakukaribisha sana kusubscribe kwenye channel yetu kama bado, lakini pia karibu kulike video hii na usiache kucomment. Comment, andika kwamba imekwisha, kwa sababu tuna imani kwamba imekwisha. Niandikie comment yako ya kwamba imekwisha. Mungu akubariki sana. Karibu kufuatilia vipindi vingine vinavyofuata. Amen.